Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza, lakini kuweka rekodi vizuri kwenye answer ile ni kijiji cha Lungungu na ni kata ya Rualuke. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali ya matumaini na maswali mawili ya nyongeza, kumekuwa na katika katika ya mara kwa mara kwa umeme katika jimbo la Kibiti. Nini mkakati wa serikali katika kuweza kutatua tatizo hilo? Lakini la pili, kumekuwa na upungufu, yani low voltage katika jimbo la Kibiti. Umeme unasafiri kutoka Mbagala unakuja Mkuranga ambapo kuna matumizi makubwa sana ya viwanda. Je, nini mkakati wa serikali katika kuweza kutatua tatizo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwenye swali la kwanza kuhusiana na kukatika kwa umeme, niwape pole wananchi wa Kibiti kutokana na changamoto hii, lakini hivi karibuni tumekuwa tuna mvua kubwa sana, hali ambayo imesababisha changamoto kwenye miundombinu ya umeme, hususan nguzo kulala na kuanguka na kusababisha waya kukatika. Nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, timu zetu ziko site kwa ajili ya kuhakikisha tunarekebisha miundombinu kuondoa changamoto hii. Lakini suluhisho la muda mrefu ni kuweka nguzo za zege. Tayari tumeshaagiza nguzo za zege 64,315 na Kibiti watanufaika. Na swali la pili la low voltage, tayari tumeanza utekelezaji wa mradi wa njia ya umeme kutoka Chalinze, Kinyerezi, Mkuranga pamoja na vituo vya kupooza umeme vya Chalinze, Kinyerezi, Mkuranga kwa ajili ya kuboresha voltage kwa ukanda huo, ambapo wakati tunasubiria utekelezaji wa kituo cha kupooza umeme cha Kibiti. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, mradi huu ukikamilika utaboresha umeme kutoka Mbagala, Mkuranga hadi Kibiti.